Na Rigathi Gachagua si kiongozi kuenda nje na kwenda kuchukuliwa. Hata sisi ni wafuasi wa Raila Amolo Odinga. Most baba alikuwa anaenda UK, anakaa huko wiki 2, wafuasi wake wanajitokeza ile siku anarudi, wanaenda kumlaki airport. Na hiyo ni democracy. Gachagua amekaa nje sana, wafuasi wake ndio wanamuendea. Mimi ni registered wa ODM, mimi ni mwana ODM, lakini niko upinzani.
You are a member.
Mimi ni member wa ODM. Ile kitu yenye tulikuwa tunafanyia Raila Odinga tukimchukua, ndio wafuasi wa Rigathi Gachagua wanataka kuchukua Gachagua airport. Makosa iko wapi? Mimi naona mitandao imechemuka, mara Gachagua, oh Gachagua, TV Gachagua, radio Gachagua, TikTok Gachagua, Instagram Gachagua. Gachagua ni kiongozi wa Mount Kenya na Gachagua ni kiongozi wa upinzani. Hata mimi unaonanga nikikaa huku Nairobi sana, nikienda nyumbani lazima watu wangu wakuja wanichukue wanilaki. Ama muonangi hii maneno ni nini naumiza watu sana? Historia ya Gachagua, Gachagua, Gachagua wacha alandi kesho saa 6 na dakika 10 atakuwa pale airport, watu wake waende wamchukue, aende Kamukunji aongee, akishaongea aende kwake. Kama ataamua aende Wamunyoro kule Mathira aende, akiamua aende kwa boma yake Karen aende. Unajua chaos mingi au maskari ndio wanaletanga, na siasa ya mfurugano, siasa ya tear gas, siasa ya kusumbuana, wananchi waumizwe, hii haina haja. Waache tu Gachagua achukuliwe na watu wake waende Kamukunji address ile ata address, akitoka Kamukunji aende Karen ama aende Wamunyoro. And that is my opinion. So mimi sioni ni kwa nini watu wanaongea mambo mengi. Mimi kama Nuru Okanga naweza sema Gachagua aende achukuliwe na watu wake, wampeleke mahali watampeleka. Akishaongea hataenda State House, sasa ataenda tu kwake. Shida ni nini? Ni kama tu venye Raila Odinga alikuwa anakuja, tunaenda kunamchukua, tunaenda Kamukunji ama tunakuja hapa Jacaranda, anatu address sisi kama wafuasi wake, tunaridhika, kisha anaenda Karen ama Runda ama Lavington, hivyo tu.
Na tukiangalia pale DCP wanasema kuwa wao wanakuja wakafanya maandamano yao in a peaceful way. Na tukiangalia pia pale kwa UDA wanasema kuwa hawataachilia Gachagua akanyage pale Kamukunji. Wewe maoni yako ni yapi?
Unajua ile kiwanja ya Kamukunji si shamba ya mama ya mtu, hiyo ni shamba ya government, na hiyo ni shamba ambayo mtu yeyote ako na ruhusa, bora alipe ile pesa inatakikana. Kama amelipa kanjo na amekata license na kanjo amekubali, kwa nini serikali ikatae? Kwa nini wanakataa? Waache Gachagua afanye mkutano yake, akimaliza mkutano yake arudi aende mahali ataenda kulala kesho. Hii mambo ingine tuachane nayo, tuache kuuzia watu wengine uoga. Hiyo tu ndio naweza sema.
Tukiona jana pia Ruto alikuwa na ma MPs kuhusiana na pesa zenye wanachukua pale kwa gavana. Wewe maoni yako ni yapi?
Unajua mimi kama Nuru Okanga I have opinion. My opinion. Na opinion yangu, Ruto ndio captain wa wezi. Unajua maana ya captain? Yaani yule karanja anasimamia timu. Sasa amefundisha hawa wabunge kuiba, wameiba kumliko. Sasa analalamika. Ruto ndio more corrupt hii Kenya. Ruto na tuko hapa jioni ya leo kwa mambo ya siasa. Sisi si wachungaji. Nimesikia fununu ama mbivu ama kule na hapa kule Jeevanjee kunafanyika election. Na mimi nataka niambie watu wa Jeevanjee, mkitaka hiyo bunge ikuwe kwa mikono mizuri, mpee Kiberenge uongozi. Joakim ni mjanja na Joakim ni mkora na Joakim ni mwizi na ni sangwenya, na tuko na evidence ya kuonyesha yeye ni sangwenya. Kwa sababu gani mimi kama Nuru Okanga nimesema hivyo? Kuna wakati mimi tulikutana na Joakim kwa mama Anne Kagure.
Kama ametuita huko. Tulienda huko tukakutana mimi, Joakim. Na Joakim akaambia mama Kagure ya kwamba mimi ukitaka nikusupport kama mimi Joakim. Anaambia hivyo mama Agnes Kagure. Anaambia mama Agnes Kagure, ukitaka mimi nikusupport hii Nairobi, nataka milioni 5. Mama Kagure akamuuliza milioni 5 kwani wewe ni mbunge? Akasema yeye ako na watu wengi. Kagure akamwambia mimi hiyo sitaweza, na bado hiyo Joakim alimwambia yeye hana nyumba, sijui hana kitanda, sijui hana nini, vitu mingi alihesabu. Mama Agnes Kagure akabeba 300,000 akampea. Punde si punde Joakim akaruga mama Kagure. Kumaanisha huyu mtu ni tumbo karai. Hiyo tumbo mnaona Joakim imejaa ni zile pesa anasangwenya kwa wanasiasa. Mimi nataka niambie wanajivanji, mkitaka hiyo bunge iende kwa mkondo mzuri na debate kuwa hapo, ile debate ambayo imekomaa, angalieni venye Kiberenge anaongea, hata venye analeta point yake. Kiberenge is very wise man. Kiberenge akiongea utajua huyu ni mwanasiasa. Joakim akiongea hiyo itakujazia yeye ni goons. Kwa hivyo msikubali uongozi kupea goons. Naomba watu wa Jeevanjee mpige kura yenu kwa amani. Mimi siwezi ingilia uchaguzi wenyu, ni demokrasia yenu, lakini mimi nimewaibia siri. Mkitaka mubenefit kwa hiyo bunge, vitu zikuje kwa hiyo bunge mkifaidika, mupatie Kiberenge hiyo president ya bunge ya Jeevanjee. Lakini mkijaribu kupea Joakim, my friend, hiyo tumbo yake sasa tumbo itakuwa inahara, itafika kwa magoti, kwa sababu anakula na aridhiki, anakula na aridhiki. Juzi ananipigia simu ananiuliza saa 3 ya usiku, mimi natengeneza watoto, yeye ananiuliza saa 3 ya usiku ati uko seli gani nikuje nikutoe. Nilimuuliza Joakim, ile kushikwa nimeshikwa kwote kwa Raila Odinga, wewe ndio ulikuwa unanitoa, ati anatafuta mileage kwangu. Naambia Joakim, namba yangu futa kwa simu yako, na mimi hautaona nikikupigia. Mimi huwa sidili na watu wakora, mimi wanadili na watu wale wako na msimamo. Ulienda kwa media ukatusi Mama Agnes Kagure, na Mama Agnes Kagure ni kiongozi wa hii Nairobi. Mama Agnes Kagure, kumbuka, alikupea 300,000 cash bila M-Pesa, cash, na ukaweka kwa mfuko. Joakim, hiyo ukateli na ukora, mimi kama Nuru Okanga ninaambia watu kwa social media, Joakim ni broker. Na hata sijui naongelea Joakim nini. Hiyo topic nimetoka, na mimi nataka niseme ya kwamba watu wa Jeevanjee, nyinyi mkuwe na election mzuri, mchague kiongozi ambaye atawasaidia. Any question?
Yeah.
I'm ready to take ama to pick.
Sawa. Tunaona kuwa Rigathi Gachagua anakuja Kenya. Wewe maoni yako ni gani? Unaona kama atafika Kamukunji kesho?
Mimi kama Nuru Okanga nitatoa opinion yangu, na nitatoa opinion kwa sababu mimi ni Mkenya. Na Rigathi Gachagua si kiongozi kuenda nje na kwenda kuchukuliwa. Hata sisi ni wafuasi wa Raila Amolo Odinga. Most baba alikuwa anaenda UK, anakaa huko wiki 2, wafuasi wake wanajitokeza ile siku anarudi, wanaenda kumlaki airport. Na hiyo ni democracy. Gachagua amekaa nje sana, wafuasi wake ndio wanamuendea. Mimi ni registered wa ODM, mimi ni mwana ODM, lakini niko upinzani.
You are a member.
Mimi ni member wa ODM. Ile kitu yenye tulikuwa tunafanyia Raila Odinga tukimchukua, ndio wafuasi wa Rigathi Gachagua wanataka kuchukua Gachagua airport. Makosa iko wapi? Mimi naona mitandao imechemuka, mara Gachagua, oh Gachagua, TV Gachagua, radio Gachagua, TikTok Gachagua, Instagram Gachagua. Gachagua ni kiongozi wa Mount Kenya na Gachagua ni kiongozi wa upinzani. Hata mimi unaonanga nikikaa huku Nairobi sana, nikienda nyumbani lazima watu wangu wakuje wanichukue, wanilaki. Ama muonangi hii maneno?
Ni nini naumiza watu sana hii historia ya Gachagua? Gachagua wacha alandi kesho saa 6:10 atakuwa pale airport, watu wake waende wamchukue, aende Kamukunji aongee, akishaongea aende kwake. Kama ataamua aende Wamunyoro kule Mathira aende, akiamua aende kwa boma yake Karen aende. Unajua chaos mingi au maskari ndio wanaletanga. Na siasa ya mfurugano, siasa ya tear gas, siasa ya kusumbuana, wananchi waumizwe, hii haina haja. Waache tu Gachagua achukuliwe na watu wake waende Kamukunji, address ile ata address, akitoka Kamukunji aende Karen ama aende Wamunyoro. And that is my opinion. So mimi sioni ni kwa nini watu wanaongea mambo mengi. Mimi kama Nuru Okanga naweza sema Gachagua aende achukuliwe na watu wake, wampeleke mahali watampeleka. Akishaongea hataenda State House, sasa ataenda tu kwake. Shida ni nini? Ni kama tu venye Raila Odinga alikuwa anakuja, tunaenda kunamchukua, tunaenda Kamukunji ama tunakuja hapa Jacaranda, anatu address sisi kama wafuasi wake, tunaridhika, kisha anaenda Karen ama Runda ama Lavington, hivyo tu.
Na tukiangalia pale DCP wanasema kuwa wao wanakuja wakafanya maandamano yao in a peaceful way. Na tukiangalia pia pale kwa UDA wanasema kuwa hawataachilia Gachagua akanyage pale Kamukunji. Wewe maoni yako ni yapi?
Unajua ile kiwanja ya Kamukunji si shamba ya mama ya mtu, hiyo ni shamba ya government, na hiyo ni shamba ambayo mtu yeyote ako na ruhusa, bora alipe ile pesa inatakikana. Kama amelipa kanjo na amekata license na kanjo amekubali, kwa nini serikali ikatae? Kwa nini wanakataa? Waache Gachagua afanye mkutano yake, akimaliza mkutano yake arudi aende mahali ataenda kulala kesho. Hii mambo ingine tuachane nayo, tuache kuuzia watu wengine uoga. Hiyo tu ndio naweza sema.
Tukiona jana William Ruto alikuwa na ma MPs kuhusiana na pesa zenye wanachukua pale kwa gavana. Wewe maoni yako ni yapi?
Unajua mimi kama Nuru Okanga I have opinion. My opinion. Na opinion yangu, Ruto ndio captain wa wezi. Unajua maana ya captain? Yaani yule karanja anasimamia timu. Sasa amefundisha hawa wabunge kuiba, wameiba kumliko. Sasa analalamika. Ruto ndio more corrupt hii Kenya. Ruto.